Sawa.
Bwana, si mnajuanga wale ile kabila yenye natumianga mawe, yaani kazi kubwa sana. Ile kabila inajua kazi ya mawe, si mnajuanga? Hii inakuanga ya Wajaka hii mawe. Saa hii naingia kwa zile vitu zenye wanafanya fanya naye kazi hii. Msicheze na Mjaluo hii. Hii ni ya Mjaluo hii. Hii inaitwa mawe. Hiyo mawe. Wakamba wanapendaga ingine hapa mzuri sana yenye wanapata naye pesa. Hiyo waonyeshe. Hapa wanatumianga hii. Unaona hii? Aonyeshe hii. Hii ndio wanatumianga hii. Hii wanaunda naye taya vizuri sana. Wakishaunda naye taya ya gari, gari inapata miguu yake. Hii. Hii achia Mkamba hii. Hii Wakamba wanaunda naye kazi yao vizuri sana hii. Msafiri hautapata msafiri kwa mjengo. Msafiri huwezi pata msafiri kwa mjengo. Mjengo achia Waluya. Na Wajaluo ndio wana mix mix kwa mjengo. Mjengo utapata Mluya ndiye anainua mawe kokoto sha inaenda juu ya ghorofa huko juu. Koto inaenda juu ya ghorofa huko juu. Hiyo achia nani? Hiyo achia Mluya na Wajaka. Mkikuyu huwezi pata Mkikuyu kwa mjengo kwa hizi kazi ngumu ngumu. Msapre utapata akiwa Muthurwa, yeye anauza cabbage. Wakikuyu wanauzaga cabbage Muthurwa, kazi rahisi rahisi. Ama saa zingine utapata kama hao wako kwa wao ndio makonda hapo kwa mabarabara. Sema beba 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 tao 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 tao, hao ndio wanasanya pesa hapo kwa barabara. Kazi ngumu ile yenye unatumia kifua, kifua yako inaenda inavunjika. Hiyo achia Waluya na Wajaluo. Alafu nimekwambia tile achia Mkamba. Kama ndiye anatumia tile anatengeneza naye mguu ya gari. Hutapata Mjaluo hapa. Mjaluo ana akili ya kutengeneza tile ya gari. Eh? Alafu ukienda tena, Mkisii achia mchanga, Mkisii haizi ona mchanga. Aone mchanga hivi hata kama hii ni black hivi. Akiona hii mchanga si anafikiria tu kujenga ghorofa huko kwao. Wamechimba nini shamba ya Wajaluo yote wamemaliza huko kwao. Mkisii haizi ona mchanga hii na macho yao na waache mchanga, haizi ona mchanga waache. Mkisii akiona hata ndizi, mwambie kusafirisha ndizi na lori kuleta Nairobi. Hiyo ni kazi yao, hiyo wanajua vizuri sana. Kusafirisha ndizi. Kusafirisha ndizi, miwa kuleta Nairobi. Hiyo ni kazi ya Mkisii. Mwachie hiyo kazi hiyo. Hiyo wanajua vizuri sana, wanafanya vizuri sana. Hiyo ni kazi yao. Tena sasa Wajaluo kuna type mbili Wajaluo. Kuna ile professional Wajaluo, ile yenye inadunga watu, ile doctor, ile unapata Kenyatta doctors. Unapata kwa zile hospitali kubwa kubwa Wajaluo, unawapata huko hospitali kubwa kubwa. Wale Wajaluo walisumbua sumbua ndani ya shule, hao ndio unapata wakiinua hizi mawe kutoka kwa mawe, kama kichwa imeruka, anaenda anafanya naye migee ama anakugonga naye mawe. Mjaluo mawe, Mjaluo mawe, mawe, Mjaluo hiyo mawe achie Jaluo. Alafu sasa kila kabila inajulikana na tabia zake na ile kazi yenye huwa wanafanyanga. Kila kabila wanajulikana na tabia zao na ile kazi yenye huwa wanafanyanga. Hizi ghorofa zote ukifanya statistics ya hizi ghorofa waonyesha. Onyesha ghorofa hizi ghorofa zote ukifanya statistics ya hizi ghorofa vizuri sana. Utapata ni Mluya na Mjaluo ndio wamejenga hizi ghorofa. Mluya na Mjaluo ndio wamejenga ghorofa hapa Nairobi. Hiyo inaenda na rekodi yao. Ghorofa yote yenye iko ndani ya hii Nairobi Kenya nzima imejengwa na Mluya na Mjaluo. Hizo ghorofa zote imejengwa na Mluya na Mjaluo. Sasa wewe jua kama sija mention kabila yako, jua hiyo kabila yako iko wapi na ni namba ngapi na ni ile original ama ni ovyo. Kama sijasema jina ya kabila yako. Kama sijasema jina ya kabila yako, inaweza kuwa ni kubwa lakini haijulikani. Hiyo kabila yako inaweza kuwa ni kubwa lakini hiyo kabila yako haijulikani, because hizi zingine zinajulikana na kazi zao zenye wanafanya. Hizi ni international. Hizi kabila ni international. Hizi zenye nimewaambia ni international. Wako na kazi zao zenye huwa wanafanyaga. Kazi zao zenye huwa wanafanyaga.
Leo ni stop.